Jumatano tulivu kabisa tarehe 2 mwezi wa 10 2019. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti la Jiji likipambwa na habari kubwa inayosema Azam kuivaa Ndanda leo, Yanga Sports Club yapewa onyo, Morocco ala shavu Zanzibar Heroes. Na habari nyingine nasema Mguto asema sioni tatizo kuwa TFF na TPLB. Salah nahodha mpya Misri. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inasema ni kitimtim Simba Azam. Habari nyingine katika gazeti nasema Tanzania Sudan hapatoshi leo, Yanga yaja na mpya. Nipi hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Emery amkiingia kifua shaka. Kumekucha Korogwe Marathon. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inasema kukamilika Bunju Complex, Simba kuokoa 500,000 kwa saa, Ngorongoro Heroes kwa fainali leo. Na habari nyingine nasema Tanzania kete ya mwisho Doha Qatar. Habari kamili kutoka ukurasa wa 19. Na Samatta kuendeleza moto usiku wa Ulaya. Habari kamili kutoka ukurasa wa 18 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Na gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba warejea da, wapiga tizi la nguvu, Mkude bado kitendawili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ngorongoro Heroes Sudan nusu fainali kibabe CECAFA Under 20. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Septemba ulikuwa mfupa mgumu michezo kimataifa. Na habari nyingine nasema Ngorongoro Sudan patashika challenge. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mkude Rasonyoni watunisha msuli Simba. Ngorongoro Heroes kamili kuimaliza Sudan leo. Na habari nyingine nasema OSMC aiandalia dozi nzito Azam FC. Snura ampa tano Miraji wa Simba. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Zahera Matola waliamsha dimbani wote wakiugulia jeraha la Ruvu Shooting, huku doda la Yanga likitoneshwa na Zesco kwa. Basi nunua gazeti lako ili uweze kumaliza kusoma habari hii kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Emery amtetea Shaka sare United. Na habari nyingine nasema Guardiola asema mashabiki wanataka taji la UEFA. Gazeti Habari Leo lingine linapambwa na habari kubwa inasema Under 20 yatamba kuifunga Sudan. Timu yenye ulemavu matumaini kibao Angola. Na habari nyingine nasema MC Pilipili amshauri Diamond aoe. Azam kuhamishia hasira ya kuandanda. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Yanga yawatuliza mashabiki wake. Gazeti maalum kabisa au gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa inasema Kagere apata dili Marekani, meneja wake afunguka. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili. Ligi ya mabingwa Ulaya na nani leo, Watoro Msimbazi waonje joto ya jiwe. Habari kamili kutoka ukurasa wa 3. Na Dogo Simba amfungia kazi Okwi. Na habari nyingine nasema Yanga yapeleka hasira zake Paul Molinga Mustafa wapewa jukumu zito. Ngorongoro Sudan vita kibabe Uganda. Na habari nyingine nasema Zahera apunguza machungu Yanga. Kisasi cha Azam kuishukia Ndanda. Na Balinya tajwa mchezaji bora. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Dimba katika ukurasa wa mbele. Babu amng'oa Pogba kikosi cha kwanza. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili pamoja na habari kubwa inayosema urafiki pembeni dakika 90 za uadui Camp Nou usiku wa Ulaya. Gazeti la Dimba likihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Na kabla tujaondoka, tutazame zile katuni. Na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili, hii ni katuni ya kijiwe chetu hapa, kukiwa na Yanga akiwa anasema, huyu mwana Yanga anasema hali hali kapata mchoma beti mwenzake, kazi tunayo. Katuni nyingine katika gazeti hili la Tanzania Daima ikiwa ni katuni ya Wakudata bwana. Hapo kuna jamaa, huyu jamaa anamuuliza unauza nini? Wakudata anajibu anasema perfume.
Huyo mteja anamuuliza inakaa kwenye nguo muda gani? Wakulata anajibu anasema ukikaa mfukoni chupa yake inakaa milele. Basi wewe ni Wakulata akihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatano tarehe 2 mwezi wa 10 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.